Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, Marioo bwana amemwagia sifa nyingi sana S2kizzy, mwandaaji wa muziki hapa nchini Tanzania. S2kizzy ama Zombie. Naam, e bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV. Utapata habari, taarifa, matukio, updates na notification yoyote ya tukio lolote ambalo linapostiwa na World Trending TV. Wewe utakuwa tayari wa kwanza kunyaka kila kitu. Naam, e bwana, Marioo bwana amemsifia sana S2kizzy Zombie katika utendaji wake wa kazi, lakini pia anamsifia sana S2kizzy kwa kutoa mabiti fulani ambayo yana hit sana huko mitandaoni ama huko mitaani. Marioo bwana anasema kwamba S2kizzy ni mtu ambaye anatumia akili sana na huwaga akurupuki akiwa anataka kufanya jambo zuri. Lazima akae take sometimes ili afanye kitu ambacho ana uhakika nacho. Lakini S2kizzy pia sometimes akisema aamue kukurupuka, basi anafanya kitu kimoja kizuri zaidi. Kwa hiyo huyu mtu mimi nahisi anatumia akili nyingi sana katika ufanyaji wake wa kazi. Hata kama atatumia muda mdogo katika kufanya kitu, lakini still kwamba katika upangaji wake wa kazi, upangiliaji wake wa beat zake, kipi kikae wapi, piano ingie wapi, hapa drum ingie wapi, huwa anafikiria sana, hakurupuki kama hivyo ambavyo anakurupuka. Unajua? Lakini S2kizzy pia ni producer ambaye ananiweza sana. Au ni maneno ya Marioo akisema kwamba S2kizzy ni producer ambaye anamuweza sana. Yaani S2kizzy anamuwezea sana Marioo. Anajua Marioo nipite naye vipi. Marioo kwenye ngoma hii tufanye unyama gani ili ukae. Marioo anataka kitu gani ili mradi awe comfortable katika kufanya kazi yake ya muziki au katika kuimba kwake. Na Toto Badi Marioo anaongeza na kusema kwamba S2kizzy huenda akawa ndiye best producer kwa Tanzania nzima kwa upande wangu mimi. Yaani kwa upande wake Marioo, kwamba yeye ndo anamuona S2kizzy ndio producer namba moja kwa ubora kwa hapa Tanzania. Anasema kwamba sio kwamba hakuna producers wazuri, lakini S2kizzy ni mtu ambaye ukienda hata na kitu kibovu, basi hicho kitu chako ana uwezo wa kukiboresha, ana uwezo wa kukijaza jaza nyama kikatoka kitu ambacho wewe mwenyewe hata haukutarajia. We toka nyumbani sema kabisa, bwana, nimeandaa kitu changu, lakini hichi kitu mbona nakiona kama sio kibora hivi, yani bado hakijagusa pale ambapo mimi na feel yani paguswe, yani bado yani hakijafika pale. Lakini ukienda kwa S2kizzy anasema kwamba atakushape kwenye hicho hicho kitu chako kibovu ambacho unahisi ni kibovu kibaya. S2kizzy ana uwezo huo. Anasema S2kizzy ana kipaji kikubwa sana katika muziki, ana kipaji kizuri sana, na hii ni zawadi kubwa sana ambayo Watanzania wanayo. Wamtumie vizuri S2kizzy, itakuja itawasaidia sana wasanii wa Tanzania. S2kizzy ana huo uwezo wa kukushape katika kitu chako ambacho unahisi ni kibovu, lakini ana uwezo wa kukushape na ukakaa katika njia ambayo baadaye wewe mwenyewe hautakaa ukaamini kwamba okay, ile kitu changu ambacho nilikuwa nahisi kwamba hakiko vizuri, yani nimepanga chorus verse ovyo ovyo, lakini mchizi amenifanyia maunyama fulani hivi na mimi pia najiona mtu. S2kizzy anaiko kipaji, Marioo anasema. Lakini Marioo anasema kwamba S2kizzy ni producer ambaye sio mvimbaji, kutokana na kazi zake anazozifanya ni za uhakika. Kwa hiyo mchizi sio mvimbaji, na ukienda pale na kazi yako basi atakufanyia kazi zaidi labda ya vile ambavyo unafikiria. Atakuhendo, atakutekea kama ni msanii gani mkubwa pale, hata kama ukiwa ni underground, lakini ukishamwandalia tu kibunda chake kizuri, S2kizzy hawezi kukuangusha kwenye utendaji wake wa kazi. Naam, e bwana, hayo ni maneno kadhaa hivi ambayo ameongea Marioo Toto Badi. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV. Utapata habari na taarifa zote.